Mtumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo kama unavyotuona hapa tuko na watumishi wa Mungu. Huyo mmoja anaitwa mtumishi Daniel Njela. Huyo hapo kama mnamuona hapo, huyo hapo mwisho kabisa anaitwa mtumishi Daniel Njela. Lakini huyo aliyevaa joo la maruni huyo anaitwa mtumishi wa Mungu Bariki, mtumishi wa Mungu aliye hai. Na huyo unayemuona kwa mbali hapo anacheka, anapunga mkono hapo, huyo anaitwa mtumishi wa Bwana Wile. Lakini mimi pia ni mtumishi wako naitwa Eliudi Msyani, ambaye nimekuwa baraka sana katika nyimbo kadha wa kadha na mahubiri ambayo naendelea kurusha kwenye chaneli hizi. Na leo nimeona vema nionyeshe pia haya mazingira ya mlimani. Huku ndio mlima, huu mlima unaitwa Mlima Nseketwa. Ni mlima ambao watu wanatoka Kenya, Zambia na sehemu nyingi kuja huku kuja kumtafuta Mungu. Na sisi pia, kwa sababu tukisoma Biblia tunaona akina Elisha walivyokuwa wakipanda mlima Karmeli, na sisi tukasema ngoja basi na sisi twende tukamtafute Mungu huko hata kwa uchache. Kwa hapa ndo tunapanda kwenda mlimani. Kama unavyoona ni kilele kweli kweli, ni mlima mrefu kweli kweli, na hapa hata nusu bado hatujafika. Ukiangalia tunakokwenda bado ni juu, na hapo kilele kabisa hatujakipata. Kwa hiyo ni juu kabisa tunaelekea, hapa hata nusu hatujafika. Ni mlima ambao hata ile mwaka 2017 18 tulikuwa tukija huku juu kumtafuta Mungu, mimi na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Ezekia. Tulikuwa tukikaa huku juu na kuta hata siku tatu, siku mbili na nusu namtafuta Mungu, tunaomba. Kwa kweli kuna utofauti kati ya maombi ya kuomba nyumbani na maombi ya kuomba kanisani na maombi ya kuomba mlimani, yana utofauti mkubwa. Kwa sababu ukiwa unaomba kanisani mara atakujia mawazo mengine tu tofauti. Ukiwa unaomba kanisani au nyumbani hauwi na namna tofauti kama ukiwa huku mlimani. Ukiwa huku mlimani, asilimia kubwa unapoomba ni kama kunakuwa na kanamna fulani kauwepo tofauti na nyumbani. Ni kweli maombi yote Mungu husikia, lakini utofauti upo mkubwa sana. Ukiwa huku mlimani, hata kama unaomba huku unaona tu kuna bubujiko na unahisi ni kama Yesu Kristo mwenyewe anataka kushuka. Yaani kuna wakati ukifunika macho unaweza ukahisi ni kama malaika ameshuka. Kwa kweli tunamshukuru tu Mungu sana. Na ukijaribu kuchunguza pia hata maisha ya baba zetu wa imani walioandikwa kwenye Biblia, wengi walipenda sana kuombea milimani. Makanisa walikuwa nayo, na hata ukisoma Biblia pia, ukisoma katika kitabu cha Wafalme ile sura ya 14, anajaribu kuongelea jinsi Sulemani alivyojenga kanisa kubwa, lakini bado pamoja na lile kanisa kubwa, lakini bado akina Elisha walilikuta, wakaendelea bado kwenda milimani, kwa sababu walikuwa wanatafuta angalau waishi maisha tofauti na wengine, ili wawe na mguso na upako tofauti na wengine. Kwa hiyo tunamshukuru tu Mungu sana. Haya ndo maisha pekee ambayo unaweza kujikuta ukiwa ni mtu wa milimani, unaweza kujikuta tu na upako upako tu, yani ukiimba nyimbo zako zinakuwa na upako, ukihubiri mahubiri yako yanakuwa na upako, ukifanya chochote unajikuta umeanza kuwa tofauti na wengine, kwa sababu pia ya kuomba tofauti na wengine. Tunamshukuru Mungu sana, lakini pia nashukuru wote mnaoendelea kunifuatilia. Mungu tu awabariki sana, na najua kwa kukanyaga kwangu huku juu mlimani lazima kitu kibadilike. Kuanzia kwenye ufahamu wangu lazima kitu kibadilike, lakini pia kuanzia kwenye mambo ambayo nayafanya lazima kitu kibadilike. Labda kwa uchache tu niwape hapo watumishi kama wanaweza kuongea lolote. Karibu mtumishi hapo aongee.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kuja katika mlima huu.
Jina lako naitwa nani?
Kwa jina naitwa Bariki Mgala.
Amen.
Kiukweli nilikuwa nashinda katika mlima huu kuomba. Tena siku ya leo ya Alhamisi ni siku ambayo nilikuwa nakuja kuomba kila siku kabla ya kuhamia kikosi kazi cha Injili.
Amen. Kila siku. Amen.
Nilikuwa nikiomba hapa kila siku, na kweli neema ya Mungu ilikuwa inakuwa nyingi sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Hata ndugu zangu leo ambapo tumejumuika pamoja, mtumishi Dani na mtumishi Wile, tunashukuru Mungu sana jamani, ndio mazingira ambayo tulikuwa tukishinda haya. Karibuni sana.
Karibu mtumishi Wile, kama una lolote unaweza kuongea.
Mimi sina mambo mengi sana ya kuongea na mambo machache ya kuongea.
Hiki ni kikosi kazi. Amen. Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Eliudi.
Amen.
Najua pia huku kulimsaidia ufahamu kutulia mpaka leo hii kuwa katika sura hii. Ni kweli kabla ya hapo alikuwa anakuja huko kabla ya kukaa sana kanisani. Ni kweli saizi haendi sana milimani, lakini nadhani huku kuwepo sana mlimani huku kulisababisha pia awe hivi.
Amen.
Kwa hiyo na sisi pia tunakuja huko kuja kuangalia mazingira pia na hata kuomba kwa uchache.
Amen. Amen.
Naamini tu tukitoka huko tutashuka, tutakuwa viumbe wale wa zamani.
Amen.
Basi Mungu awabariki. Amen.
Na injinia mkuu kiongozi wa msafara hapa tumkaribishe Kamanda Daniel. Amen. Karibu mtumishi hapa utupe neno. Amen.
Jina Bwana libarikiwe sana.
Karibu. Amen. Amen. Amen.
Tuna uhakika sana na Mungu alianza nasi na anaendelea nasi, na tunatamani tuweze kumaliza naye.
Amen. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kufika katika mlima huu ambao nimepata taarifa ya kwamba walikuwa wanakuja watu kutoka Zambia, Kenya na Tanzania.
Amen. Amen. Amen.
Basi wakija huku katika mlima huu wakawa wakiomba, Mungu huwa alikuwa anawasikia sana.
Amen.
Nimekuja kushuhudia, mimi sijawahi kupanda milimani sehemu zote kwa ajili ya kufanya ibada.
Amen.
Naamini yamkini Mungu aliyeweza kuwasaidia watu kadha wa kadha walioweza kufika katika mlima huu, nami aweze kunisaidia.
Amen.
Tunaelekea kileleni, nako huko tutaweza kuzungumza lolote. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa video hizi. Kwa kweli jambo ambalo nataka niongee tu kwa uchache nikiwa na kuaga, na tutakurushia klipu zingine baada ya klipu hii. Nilitaka kuongea kwamba mtu wa Mungu, maombi, yani ukiyabeba maombi kwa uzito, lazima na yenyewe pia akubebe kwa uzito. Ukiyathamini maombi, ukiyatanguliza maombi, nayo yatakutanguliza. Kwa kweli tu mtu wa Mungu, jitahidi tu ukipata kanafasi kokote, ka upenyo kokote, jitahidi kumtafuta Mungu. Hata kama uko kwenye eneo ambalo halina milima, jitahidi kumtafuta Mungu kwa sababu Mungu hayuko milimani tu peke yake, lakini pia hata popote ulipo, hata nyumbani, jitengee tu muda wako wa kuomba. Uwe tuna muda wa kuomba wa kutosha, unamwomba Mungu, Mungu nakuhitaji, Mungu niponye, Mungu nibadilishe, Mungu nisaidie. Utajikuta tu umekuwa na raha kuliko tajiri yoyote, kuliko msomi yoyote. Katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 32 mstari wa 6 anasema kwamba basi kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo ukipata nafasi muombe tu Mungu, mwabudu Mungu. Kwa kweli utajikuta kama ulikuwa mgonjwa umeanza kupona, kama ulikuwa labda na tamaa ya zinaa, tamaa ya utajiri, utajikuta umeanza kupona, umeanza kubadilika. Utajikuta umeanza kuwa na raha kuliko tajiri yoyote, kuliko msomi yoyote, kuliko aliye na watoto mapacha, kuliko aliye na mume tajiri. Utajikuta yani unaishi kwenye maisha yenye raha sana. Sasa kwa sababu maombi ndio kila kitu. Yaani ukiweza maombi, mtu wa Mungu, umeula duniani. Ukiweza maombi umeweza maisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba yeyote unaendelea kutufuatilia, unaendelea kufuatilia chaneli hii, usiache na endelea kufuatilia uweze kujengwa na kusaidika zaidi na zaidi. Tutaendelea kukupasha injili na kukurushia nyimbo kadha wa kadha zinazoweza kukufanya uzidi kupiga hatua na kusonga mbele katika Mungu na katika imani. Neema ya Mungu ibaki pamoja nawe. Amen.